Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Bado tungali tunaendelea na babul mujahada katika kitabu Riyadhus Salihin, ambapo katika mlango huu tulisoma hadithi tatu, na leo insha Allah tutaondokea katika hadithi ya nne. Arabi, hadithi ya nne katika babul mujahada, an Aisha radhiyallahu anha, ni kutoka kwa Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yaqumu min al-layl. Anasimulia Bibi Aisha ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa anasimama katika nyakati za usiku kwa ibada ya sala, hatta tatafattara qadamahu, mpaka inapasuka pasuka miguu yake. Tatafattara bimaana tatashaqaqa, inamvimba na halafu inafanya kupasuka uyabisi kwa sababu ya tuli alqiyam, urefu wa kisimamo katika sala za usiku. Huu ni mlango almujahada. Mtume anafasiri babu mujahada kwa vitendo, mbali na kusema maneno, yeye mwenyewe yuko mbele katika kuonyesha namna gani anatakiwa Muislamu awe katika maisha yake haya ambayo ni rasilimali yake. Maisha haya, mbali ya kutekeleza fardhi, anatakiwa awe na ibada na nawafil, ajikurubishe kwa Mola wake. Kwani tumeona katika hadithi za nyuma zimesema wala yazalu abdi, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi jalil, na wala haachi mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili, kuwa anajikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna baada ya kutekeleza fardhi, hatta uhibbahu, mpaka mimi itafikia daraja kuwa nimpende huyo mja wangu. Hapo tena fa idha ahbabtuhu, tumeona katika hadithi hiyo kwamba hapo nitakapompenda mja wangu, Mwenyezi Mungu anasema kuntu sam'ahu, itakuwa mimi ndiyo sikio lake, alladhi yasma'u biha, ambalo yeye anasikilizia sikio hilo, na nitakuwa mimi ndio jicho lake analoonea, nitakuwa ndiyo mkono wake anaokamatia, nitakuwa ndiyo mguu wake anaoendea. Na halafu atakaponiomba haja, basi namjibu hapo hapo, na akinitaka mimi kinga nimlinde, la uidhannahu, mimi ninaapa kuwa nitamlinda yeye. Mtume alikuwa anaonyesha kwa vitendo kutafuta mambo haya. Kana yaqumu min al-laili, alikuwa mtume anasimama katika nyakati za usiku, hatta tatafattara qadamahu, mpaka inakatika katika miguu yake, inapasuka pasuka nyayoni. Bibi Aisha mwenye kusimulia hadithi hii anasema Faqultu lahu, mimi basi nikamwambia yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lima tasna'u hadha ya Rasulullah, kwa nini unafanya yote haya ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na ilhali amekwisha samehe Mwenyezi Mungu yale yote yaliyotangulia katika madhambi yako na hata yaliyochelewa yatakuja baadaye vile vile. Mwenyezi Mungu ametamka hayo kwenye Qur'ani, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kwa hivyo tena nini kinachokupa kusimama nyakati za usiku? Mtume uli almasum, umelindwa kutenda madhambi kuanzia makubwa mpaka madogo, ambaye umeshapata uhakika wa kusamehewa madhambi yako kama umekosea, na kama utakosea basi Mwenyezi Mungu ameshakuwekea msamaha. Nini kinachokupa wewe kuhangaika namna kama hii? Qala, Mtume alijibu akamwambia Bibi Aisha, afala uhibbu, kwani hivyo mimi sipendi an akuna abdan shakura, niwe mimi ni mja mwenye kushukuru. Hapo Mwenyezi Mungu aliponifikisha katika daraja tena iwe ndo basi mimi nionyeshe nini kwa Mola wangu baada ya kupewa hayo? Siku ya lalia, siku ya amkia, najishtukia naambiwa inuka Muhammad, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Halafu Mwenyezi Mungu antamkie kwamba amekusamehe Mola wako kilichotangulia katika madhambi yako na kitakachokuja. Mimi hapo tena niwe nani mbele ya Mwenyezi Mungu? Afala uhibbu, hivyo basi mimi sitopenda an akuna abdan shakura, kwamba mimi niwe ni mja wa kushukuru. Ashukuru, shukrani hapa al-i'tirafu bin-ni'ma, maana yake muradi wake hapa ni kuzikubali neema, kukiri mja kwamba ameneemeshwa na Mola wake, ikiwa anazijua neema hizo au ikiwa hazijui, akubali tu kwamba Mwenyezi Mungu amemneemesha sana yeye. Kule kumuumba tu akawa ni binadamu yatosha kwa neema hiyo kubwa sana. Asimfanye mnyama, asimfanye kwamba yeye ni mimea, asimfanye kuwa ni bahari, asimfanye ile kumfanya kwamba yeye ni binadamu tu, basi Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adam, katika viumbe vyote tulivyoviumba sisi tumemheshimu, tumemtukuza, tumempa takrima kubwa sana huyu mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Katika neema nyingi tulizofanyia, basi tena nyingine hazina idadi, tumemfanya yeye ni bora kuliko wengi viumbe tuliowaumba kwa tafdhili nyingi sana, amezidi binadamu. Kule kufanywa yeye binadamu tu, asifanye kwamba yeye ni papai au chenza inayopita ikadomaswa domaswa na kila mtu marikiti, huyu anataka, huyu hataki, bei gani hii, anabonyeza tu mtu. Asifanye yeye kwamba ni papai tu, ile kufanya kwamba yeye ni binadamu. Basi walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, katika aya nyingine kiapo kimeapwa, watini wazaitun, na apa kwa mti huu wa mtini na mti wa zaituni, wa turi sinina, na naapa kwa bonde tukufu la Sinai, pahala nilipomwita Nabii Musa nikamsemesha maneno, wa hadha albaladi alamin, na ninawapia huu mji wa Maka, mji wenye amani. Kiapo changu jawabu yake, laqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwimin, katika uzuri wa mtengenezo. Kawapita viumbe vingi namna ya kutengenezwa kwake ilofanya. Basi kule kuumba mtu binadamu yatosha kwamba ni neema kubwa. Kwa hivyo shukurani hapa al-i'tirafu bin-ni'ma, ni kuzikubali neema. Mja atakiwa akiri siku moja kwamba kaneemeshwa na Mola wake, ule wenda wazimu wake wa ujana siku moja hebu auache, aseme kwamba nimekubali kwamba Mwenyezi Mungu ameniumba na Mwenyezi Mungu ananipenda, Mwenyezi Mungu amenineemesha. Akishakuzikubali neema hizo, basi hapo hapo ataona Mwenyezi Mungu anambadilisha sasa, anamtoa ujingani, Anamtoa kwenye ujeuri, anampeleka pahala pengine sasa. Lakini mwanzo sheti kwanza aanze kuzikubali. Akiwa anajitia pambani, hazijui neema za Mwenyezi Mungu, ndipo anapobaki mja katika maovu daima, ya kwamba anazifumbia macho neema za Mwenyezi Mungu, hataki kuzitambua. Ndiyo maana akapatikana makafiri, ndiyo maana akapatikana wanafiki, ndiyo maana akapatikana katika jamii ya binadamu wanaokadhibisha mitume, kwa sababu ni kwamba wamefumbia macho neema za Mwenyezi Mungu. Wakikubali tu neema za Mwenyezi Mungu japo kidogo, wataona ala, mimi sistahiki kumefanya hivi, jumla ya neema nilioneemeshwa mimi sistahiki tena kwa kiumbe kama mimi kufanya hivi. Mbona ninafanya hivi? Mbona nimekunjua nguo kadamu naso na niona nafanya haja, mimi haifai kwangu kufanya hivi. Mbona nimevaa nguo namna kama hivi? Hapo ndipo mtu atapoanza kujijali, akianza kutambua neema ya Mola wake. Al-i'tirafu bin-ni'ma wa fi'li, na shukrani vile vile, baada ya kutambua neema na kutenda ma yajibu min at-ta'ati, yale yote yaliyowajibika kwa mwanadamu katika mambo ya taa, wa tarki al-ma'asiya, na kuacha maasi, huko ndo kushukuru. Na si tu kusema alhamdulillah, alhamdulillah. Huko kusema alhamdulillah hakukanushi kwamba si kushukuru, huko ndio mwanzo. Kutamka mtu kwa ulimi wake kunamfanya angalau aanze kutambua tu kwamba yeye kaneemeshwa. Ile kutamka alhamdulillah ndiyo kuna mfanya akiri neema za Mwenyezi Mungu. Hadithi hii ya Bibi Aisha muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na maimamu wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Na kwa hapa ilipokuja kwenye kitabu hiki, hadha lafdhu al-Bukhari, hili ni tamko la Imam Bukhari. Wa nahwuhu fi sahihaini, na mfano wa hadithi nyingine kama hii iliyokuja katika sahihi mbili ya Bukhari na ya Muslim, min riwayati al-Mughira ibn Shu'ba, vile vile imekuja hadithi kama hii kutokana na riwaya nyingine ya bwana Mughira bin Shu'ba, mbali hii ya Bibi Aisha. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii. Kwanza, qala Ibn Abi Jamra, amesema Ibn Abi Jamra, yajibu an la yakhturu bibalina, inawajibika isipite kwenye mawazo yetu sisi binadamu, isipite kabisa kwenye mawazo yetu, anna dhunuba allati akhbara Allahu ta'ala, ya kwamba madhambi ambayo Mwenyezi Mungu ametolea habari, annahu bifadlihi, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu kutokana na fadhila zake, ghafaraha linnabii, ameyasamehe madhambi hayo kwa mtume. Isipite katika mawazo yetu, min qubaili ma naqa'u nahnu fihi, madhambi hayo ni katika yale yaliyo katika upande ambayo sisi twayatenda. Bibi Aisha alipomwambia Bwana Mtume, lima tasna'u hadha ya Rasulullah wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. Anasema huyo Ibn Abi Jamra, isije ikapita katika mawazo yetu ya kwamba madhambi yenyewe ni kama yale tunayofanya sisi, kusema uongo, kuzini, kuiba, kuua, kufanyaje kufanyaje. Isije ikapita kwamba na mtume naye vile vile labda alikuja akafanya mambo kama namna hayo, hata Mwenyezi Mungu akamwambia basi nimekusamehe. Maadha Allah, ameepukana na hayo, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kupitisha katika mawazo yetu kwamba mtume wa Mungu labda iko siku alitafanya khiana kama wengine wengi wanavyotafuta matusi, angalau japo kidogo kwenye Qur'ani yawemo, ima kuitoa makosa Qur'ani au kumtukana mtume wa Mungu, ipate kuonekana na yeye vile vile aliwahi kufanya dhulma fulani hivi, kama wanavyozifasiri baadhi ya aya vibaya, kama hususan katika tokeo la Zaid ibn Haritha na mkewe Zainab binti Jahshi. Wanapita watu katika matusi makubwa sana kusema ya kwamba Muhammad amevunja nyumba ya mwanawe.
Na halafu akazusha aya za uongo za kusema ya kwamba Zaidi akimaliza muda wake tunakuozesha wewe, anajipangia mipango namna kama hii. Watu wa mahodari hawaogopi kabisa, wanasema maneno hayo, lakini la yakhturu bibalina, sisi Waislamu isije ikapita kwenye mawazo yetu anna dhunuba allati akhbara Allahu ta'ala, ya kwamba madhambi ambayo Mwenyezi Mungu ameyatolea habari kwamba amemsamehe mja wake aliyotangulia nyuma na atakayokuja baadaye, annahu bifadlihi ghafaraha linnabii, isije ikapita kwamba madhambi hayo min qubaili ma naqa'u nahnu fihi. Maadha Allah, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu tusipitishe mawazo kama hayo katika fikra zetu kwamba na mtume naye amehusika kufanya kosa lolote lile, bali sisi kwenye mawazo yetu yapite kwamba manabii wote, sio Muhammad peke yake, manabii wote wao ni maasumuna, waliohifadhiwa na Mwenyezi Mungu kulifanya lolote lile ambalo ni kubwa katika makubwa na hata dogo vile vile, ikiwa linaonyesha kudharau amri za Mwenyezi Mungu. Lakini kosa lake mtume hata kwa wengine ikiwa itakuwa ni zuri, kwake yeye huenda likawa ni kosa linahesabiwa kwa sababu ya kusomesha umma, kama tutavyoona hayo kila tunapokwenda kwenye vitabu vya hadithi na kwenye tafsiri za Qur'ani, tutayaona hayo. Lianna al-anbiyaa ma'sumuna, anaendelea kusema huyu Ibn Abi Jamra, kwa sababu manabii wote wamelindwa na Mwenyezi Mungu, wamehifadhiwa na Mwenyezi Mungu min al-kabairi, kutokana na kutenda mijidhambi mikubwa, bil ijma'i yote, isimu ya dhambi yoyote katika akbaril kabair nabii hafanyi. Kwa hivyo ole wao wale wanaokaa wakaandika tafsiri mpaka wakatia kwenye tafsiri za Qur'ani al-Karim kwamba Nabii Daudi alivutiwa na mke wa mtu mmoja, kwa hivyo mtu yule akaona atampataje mkewe ni kumpeleka vitani, akishakwenda kuuawa vitani kule, yeye itabidi ndio apate kumpata yule mkewe. Wanasema watu maneno kama hayo, na utakuta katika vitabu vingine vya dini vinaitakidiwa, vitabu vitukufu vya dini vinaambiwa Biblia, hatutukani, hivyo ndivyo ilivyo ndani ya vitabu kwamba Nabii Lut alipoona kwamba sasa nani atakuja rithi kazi hii, wakiangamizwa hawa, baada ya kuangamizwa umati wangu, alikuwa na watoto wake wa kike. Watoto wake wa kike wale wakaona kazi hii ya baba itachelea, haina mrithi, wakamfanyia fanyia mpango. Siku moja wakampiga divai, wakamlewesha pombe. Baada ya kulewa pombe, wakajitakisha, wakajifanyia matamanio kwa mtume wa Mungu ambaye ni baba yao mzazi. Wakajifanyia mambo ya kike pale, wakamuingia ingia mpaka mzee pombe ikamwandisi, akafanya nao kitendo cha zinaa, wanawe aliowazaa mwenyewe ndio akazaa nao. Hayo yameandikwa ndani ya vitabu vitakatifu vinavyoitakadiwa kama vya kidini. Maadha Allah, sisi Waislamu Mwenyezi Mungu atulinde kupitisha mawazo katika fikra zetu kwamba nabii anaweza kufanya kitu chochote katika hal akbar kabair, kwa sababu yakimpitia mtu mawazo kama hayo itakuwa anaingia kwenye hatia kubwa sana. Sasa maana itakuwa hamaliziki hapo, atakwenda kwa Mungu naye vile vile aanze kufikiria mambo ya Mungu na kumtia makosa Mungu naye vile vile. Shetani atamwacha akome kwa mitume, atampeleka mpaka kwa huyo Mungu mwenyewe siku moja, na mwisho ataona kwamba afali nyingine sasa tena mambo yamekuwa tena maziwa yametia maji. Maadha Allah. Na vile vile wa minasaghairi, na manabii wote wamelindwa kutokana na hata madhambi madogo madogo, allati fiha radhailun, ambayo madhambi hayo madogo yanaonyesha kudharau amri za Mwenyezi Mungu au mna uovu fulani mle. Amma saghairu, ama kutokana na vijidhambi vidogo vidogo, allati laisa fiha radhailun, ambapo vijidhambi hivyo havionyeshi ndani yake mna uovu wowote hata kudharau amri ya Mwenyezi Mungu. Fafiha khilafun baina alulama, katika vijidhambi kama hivyo iko tofauti imepita baina ya maulama wa Kiislamu. Wengine wanasema kwamba Inakuwa ni makosa kwa mtume akafanya hayo, na wengine wamekataa hata vijidhambi hivyo hakuna kwa mtume, si makosa. Anapoteleza mtume inakuwa anapita kwenye makdari fulani Mwenyezi Mungu ametaka afanye ili liwe ni somo kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu ataka asomeshe kwa kule kufanya kitu kama kile mtume wake, inakuwa hata kwenye madogo madogo hayumo. Wal akbaru wal aktharu, na wengi katika hao maulamaa juu ya khitilafu zao hizo katika vijidhambi vidogo vidogo, ala annahum maasumuna minha, maulama wengi wamesema manabii wamelindwa hata katika vijidhambi vidogo vidogo, hata katika vijidhambi vidogo vidogo ambavyo havina kudharau amri ya Mungu. Wengi katika maulama wamesema kwamba na hayo vile vile manabii maasumuna minha, katika hayo. Wa anna hadha min qubaili hasanati al-abrari, na kwamba jambo hili linakuwa ni katika upande wa mema ya watu wema, inakuwa sayiati almuqarrabina, huenda yakawa ni mabaya katika wale waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu sana. Kwa watu wengine wa kawaida inaweza kuwa ni jambo jema kafanya hilo, lakini kuna baadhi ya watu ile daraja yao ilivyo kama mitume inakuwa kwa wao ni sayiati yale. Fa innahu liuluwi qadarihi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu kutokana na utukufu wake wa cheo chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana ma yaqa'u minhu, alikuwa yale ambayo yanatokezea kwake yeye, walau khilafu al-aula, hata kama yamekwenda kinyume na jambo lililo bora zaidi kufanywa, yu'tabaru dhanban, huzingatiwa kuwa ni dhambi hiyo, bihaqihi, kwa upande wa haki yake yeye, ghaira annahu yakunu maghfuran, isipokuwa dhambi kama hiyo imekuwa ni yenye kusamehewa. Jambo ambalo limekuwa ni kinyume tu na lile lililokuwa bora zaidi, basi kwake mtume wa Mungu inakuwa ni dhambi, lakini dhambi kama hiyo imewekewa msamaha lahu, kwake yeye, la yuakhadhu bihi, hachukuliwi kabisa kuingia lawamani kwa dhambi hiyo. Na pia katika faida ya pili tunayopata kwenye hadithi hii ni kwamba hadithi inatuonyesha yajibu an takuna ni'matu, siku zote kwa Muislamu anataka aweke mbele, iwe ni wajibu ziwe zile neema au neema jambo moja akiipata, sababan li ziyadati shukri, yatakiwa kwake yeye iwe ni sababu ya kuzidisha shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu. Kila akigundua kwamba Mwenyezi Mungu leo amemneemesha neema hii, kwa mfano amepata uzima kutokana na maradhi aliyokuwa nayo ikimsumbua, japo madogo, japo flu, ikimpa tabu. Alikuwa jana pengine maji yale ya kunywa anayaona machungu mabaya, hayapiti kwenye koo lake. Basi akija akipata nafuu akaanza kuyaonea ladha yale maji, aihesabu kwamba ile ni neema kapewa, na pale pale aanze kushukuru, azidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huo ni mfano mdogo tu. Au pengine mtu kapata kijipromotion katika pahala ambapo yeye imekuwa ndio sababu ya maisha yake yako pale, aihesabu kwamba ile ni neema Mwenyezi Mungu amempa, basi yeye anatakiwa kila ikitokezea neema anazidi zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii hadithi inatufundisha hivyo. Ndio jawabu ya Mtume alipojibu kwa mimi kupata msamaha huo wa yaliyotangulia kwangu na yajayo, afala uhibbu an akuna abdan shakura, nishapata neema hiyo. Sasa je, mimi sipendi kwamba niwe ni mja mwenye kushukuru? Basi mimi kwa kupata hayo ndo ninazidi shukrani zangu. Basi Mtume alikuwa anasimama kwenye qiyamu laili hatta tatafattara qadamahu, mpaka inafanya kupasuka pasuka miguu yake nyayoni. Huo ndio mfano wa Mtume aliyouonyesha katika mujahada, yani yumo kwenye kujitahidi kutafuta raha za Mola wake. Hata yeye vile vile. Nikwambie tena, tuliojaa kila aina ya madhambi kuanzia makubwa na hata madogo madogo, tena sisi tunatakiwa tuwe tunaonekana waziwazi kutaka maghfira hayo, kutafuta radhi hizo. Hii hadithi inaonyesha hivyo. Al-khamis, hadithi ya tano katika kitabu Riyadhus Salihin kwenye babu al-mujahada, an Aisha aidan, ni kutoka kwa bibi Aisha vile vile radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, annaha qalat, ya kwamba yeye bibi Aisha amesema, Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha dakhala al-ashru, linapoingia 10, ahya al-laila, basi siku hizo inakuwa mtume tena hazichukulii mzaha, anauhuisha usiku wote mzima kwa ibada. Kama atalala, atalala mapema milango ya saa 3 4 hivi, atapumzika pale, lakini kuanzia milango ya saa 6 7 tena pale mpaka alfajiri anaunganisha. Atataja katika hadithi ni 10 gani hilo likiingia mtume anahuisha usiku mzima. Wa aiqadha ahlahu, na tena sio kwamba anafanya peke yake jambo hilo, anawaamsha na watu wake wa nyumbani, mkewe, wanawe, haya haya haya, hakuna kutoka udenda hapa mpaka asubuhi. Inukeni, inukeni, tuinuke tumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa zikifika siku hizo, inaonyesha kwamba ziko siku maalum ile daraja ya malipo inakuwa imezidi zaidi kuliko siku nyingine, ingawa hatakiwi Muislamu kwamba amefadhilisha siku maalum tu kufanya ibada. Hapa Mtume alikuwa anazidisha kidogo zaidi, kule kuhuisha ndo jambo lilozidi, lakini Mtume ibada za usiku anazo maisha yake. Isije mtu anavizia kufanya ibada siku maalum al-ashru likiingia 10 tu, au siku maalum Alhamisi kwa mke Ijumaa tu, hiyo ndio qiyamul laili. Ibada kama hiyo imekuwa mardudu, Mwenyezi Mungu haipendi. Khairul amali adwamuha wa in qalla. Mtume anasema katika riwaya nyingine, bora ya amali ni ile iliyodumishwa milele, japokuwa itakuwa kidogo kidogo inafanywa kidogo tu, lakini daima. Basi idha dakhala al-ashru, Mtume inapoingia 10 hilo, ahya al-laila, huhuisha usiku, wa aiqadha ahlahu, na akawaamsha na watu wake, wajadda, na akawa na bidii, washadda al-mizara, na akaikaza vizuri shuka yake. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Walmuradu, sasa nataja ile masiku yenyewe 10, anasema madhumuni ya al-ashru ni al-ashru al-awakhir min Ramadan, min shahri Ramadan, ni 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Likiingia hilo, Mtume tena anafanya kitu kama unasema kufa au kupona, anaonyesha kutafuta fadhila kwa Mwenyezi Mungu, anaonyesha kutafuta radhi, msamaha wa Mwenyezi Mungu, yeye ambaye kishasamehewa dhambi zake hata hizo ndogo ndogo ambazo zimetangulia nyuma, na kama zitatokezea nyingine huko mbele, basi kishasamehewa kabisa. Basi hivi ndivyo anavyokuwa. Walmidharu, na tamko la mizar pale aliposema shadda almizara, alizar, almizaru yani alizar, na izar ni shuka. Wa huwa kinayatun, na hapa itakuwa ni kinaya maneno haya katika fani za balagha, ani i'tizali nisai. Kusema maneno hayo ni kwamba inaonyesha kwamba anaepukana na wakeze vitandani siku zile, nyakati hizo tena mpaka alfajiri ni nyakati za kuhangaika mtu kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, hususan katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ambalo kumi lile ndani yake ndio limo hiyo Lailatul Qadri, usiku mtukufu wenye cheo. Basi Mtume anahangaika sana kuutafuta usiku ule kwa vitendo, umkute usiku huo katika ibada, kwani ibada ya usiku huo mmoja ni sawa sawa mtu kwamba kafanya ibada labda miaka 80 na zaidi kwa usiku huo mmoja. Khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000, miaka 80 ushei. Pengine umri wa mtu hakufika, Mtume hakufika miaka 80, miaka yake duniani kaishi 63 tu, lakini kesha tanguliza ibada ya miaka 80 na 80 na 80 na 80, yani katika siku zote miaka yote likiingia kumi la mwisho Mtume namna kama hiyo anakuwa na yeye mwenyewe hakufika miaka 80. Waqila, na pamesema vile vile almuradu, madhumuni ya kusema shadda almizara, mbali hiyo ya kuonesha kwamba yeye anajitenga na wakeze siku zile, Inasema vile vile tashmiru lilibadati, maneno yale yanaonyesha kupania kwa ajili ya ibada. Yuqalu, kwani husema na Waarabu wana desturi ya maneno husema shaddadtu lihadha al-amri biizari, nimekaza mimi kwa ajili ya jambo hili shuka yangu, yani nimepania sikubali mwaka huu sheti nzichume zote. Mathalan kenda kambini karafuri kwake, mwaka wa kwanza kala hasara, mwaka ule kala hivi, mwaka ule anasema safari hii bali kushinda safari hii. Ai, yani tashammartu, nimepania, watafarraghtu lahu, na nimeliwekea nafasi hasa nalishughulikia hilo. Sikubali, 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 safari hii nijue mbivu au mbichi. Kwa hivyo yale maneno yanamaanisha hiyo vile vile. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii. Kwanza, atarghibu fi ightinami alawqati alfadila. Mtume hapa anaonyesha kwa vitendo pendekezo lake. Mtume anawatakia wafuasi wake kutumia nyakati zilizokuwa zimetajwa ni fadhila, wasikubali kabisa kuwapita bure, isipokuwa wazitumie bil a'mali saliha, kwa vitendo vilivyokuwa vyema. Ukisikia kuna funga ya Arafa kwa mfano, funga ile Mtume anakwambia kwamba faida yake mtu anapata kusamehewa madhambi baina yeye na Mola wake ya mwaka uliopita nyuma na mwaka unaokuja mbele. Kitu kama hicho Muislamu kusikia kipo, inabidi afanye kitu kinaitwa kufa au kupona, afanyie shuka yake na yeye kwa kupata siku moja hiyo, yaani afanyie jambo lake listahiki, ni kufunga kama yuko hija, na ndani ya funga yake afanye mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kama kuna kutoa sadaka siku ile atoe sana, kama kuna kukagua wagonjwa siku ile yuko ndani ya saumu akague wagonjwa sana, kama imetokezea maziko ghafla mtaani hivi au yeye yuko mbele kabisa, kwa sababu Mtume aliwauliza masahaba wake siku moja, man minkum al-yawma asbaha saiman, hebu sogeni karibu hapa, kaambia njoni baada ya sala fulani, nani miongoni mwenu leo masahaba wangu aliamka asubuhi kafunga hapa? Funga ya sunna nakusudia, kwa sababu ingelikuwa funga Ramadhani asingeuliza hivyo Mtume, ni wajibu. Ingelikuwa watu wote wamefunga, ilikuwa ni funga ya sunna ile. Masahaba pale wamekaa kimya wanatazamana, lakini qala Abu Bakr as-Siddiq ana ya Rasulullah. Abu Bakr as-Siddiq akasema mimi leo nimeamka nafunga hivyo. Kisha Mtume akauliza tena, man minkum al-yawma tasaddaqa ala miskini, nani miongoni mwenu leo katoa sadaka kumpa maskini ya Mungu? Watu watazamana, wamechelewa kwa sababu kufanya kitu mtu. Faqala Abu Bakr as-Siddiq ana ya Rasulullah, mimi nitafanya hivyo leo hivyo. Mtume akauliza tena, man minkum al-yawma aada maridan, nani miongoni mwenu siku hii leo amekwisha mkagua mgonjwa? Watu wote kimya. Faqala Abu Bakr as-Siddiq ana ya Rasulullah. Kwa siku moja hiyo kaamka kafunga, kaamka kashatoa sadaka na kaamka kishamkagua mgonjwa. Kisha Mtume akauliza, man minkum al-yawma atba'a janazatan, nani leo siku hii ameshapata jeneza kenda mazikoni? Watu wametazamana, hakuna mwingine. Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah. Mtume akayakusanya mambo manne yale, akasema hapambazukiwi Muislamu kwa siku moja kuyafanya haya yote isipokuwa ameingia peponi lazima. Kwa hivyo ni kuzitumia nyakati, sikwambii tena itokezee siku ya fadhila, hiyo ilikuwa ni siku yoyote tu. Mtume kauliza siku ya fadhila ni siku yoyote tu, sikwambii tena itokee kauli ya Mtume anaitaja kwamba siku fulani. Kwa mfano juzi tumepita katika Ashura, siku ya tarehe 10 ya mfunguo 4, ni katika moja ya siku ya fadhila. Siku hiyo Mtume kasema ndio siku aliyookolewa Nabii Musa na Firaun. Siku ile maajabu makubwa yalipatikana ya kupita binadamu katika bahari, bahari pevu, bahari iliachana, fakana kullu firqin kalqawli alazim.
Ikawa kila upande ni kama jabali tu, si maji tena, watu wanapita kwenye nchi kavu. Si tokeo la mzaha lile kwenye Qur'ani. Waislamu wanatakiwa waihuishe siku ile kumbukumbu yake kwa kuingia kwenye siyamu ya sunna. Basi mtu awe anachunga barabara, mfungo wa nne umeingia, anaichunga tarehe 10. Bali Mtume akasema, nimeifunga mimi hii funga tarehe 10 leo katika mwezi huu wa Muharram. Na mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi minne mitukufu katika miezi 12. Mwenyezi Mungu anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Hakika ya idadi ya miezi ndani ya kitabu cha Mungu tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni miezi 12. Mwenyezi Mungu amepanga hivyo. Na katika miezi 12 hiyo kuna minne mitukufu Mwenyezi Mungu ameiwekea. Mbali ule wa Ramadhani utukufu wake umezidi mno kuliko hata hiyo miezi minne mingine, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani kuna siku moja tu usiku wake ni kuliko miezi 1000, miaka 80 na zaidi. Kwa hivyo ina maana fadhila zilizomo kwenye Qur'ani mwezi wa Ramadhani ni kubwa zaidi. Miezi minne ile Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi minne hiyo mitukufu nafsi zenu kwa kulifanya jambo lolote lilokuwa baya na madhambi. Huenda dhambi zile zikazidishwa kwamba ni nyingi zaidi kwa sababu ya siku zile. Au msizidhulumu nafsi zenu kwa kuziwachisha mambo mema msiyafanye. Kwa mfano, imetokezea katika mfunguo nne mtu yuhai mzima, halafu anaambiwa leo ni Ashura, akaenda akajitia pambani, hajali kabisa kama Ashura la nini, ni siku za fadhila zile. Hadithi hii inaonyesha Mtume nini maana ya kuhuisha kumi la mwisho la Ramadhani. Ziko siku za fadhila ndani yake kumi lile, mna Lailatul Qadri kumi lile. Hadithi hii inatuonyesha atarghibu fi igtinami alawqati alfadila bil a'mali salihah, ni pendekezo la Mtume katika kutumia nyakati zote za fadhila kwa kutenda amali njema. Hiyo ni faida moja kubwa sana inayopatikana kwenye hadithi hiyo. Ukisikia kwamba kuna siku kadhaa Mtume kaitajia, basi naam, ishughulikie. Mtume kasema ninafunga mimi siku hii ya tarehe 10 Muharram, lakini kama nitakuwa hai mwakani basi nitafunga 9 yake na 10 yake pamoja. Ina maana mtu ajitahidi kufunga katika Ashura ndani ya Muharram 9 na 10, na 9 na 10 yenyewe aitafute ile ambayo Waislamu wanaihesabu, asije akahesabu hiyo 9 na 10 yake yeye, ataikosa siku yenyewe. Ni ile ambayo inahesabiwa duniani, ni ile ambayo tarehe yake iko pale katika Umm al-Qura, pale kwenye mama wa miji. Utege sikio pale ni ngapi leo katika Muharram, ukisikia 9 na 10 itumie. Hadithi hii inahimiza kuzitumia nyakati za fadhila. Kama unavyoona duniani kuna nyakati fulani fulani zinakuwa za musimu hizo, watu wanakuwa hakubali kupitwa katika siku za musimu. Wavuvi wana musimu wa bambua na samaki kuwa ni wengi siku hizo, basi siku zile zinakuwa ni siku za musimu kwao. Hakubali mtu kulala kwa yule pale, hakubali mtu kufanya uzembe pale, kwa sababu zikimpita siku zile ndio ameumia. Wafanya biashara mbalimbali wana musimu nao vile vile, wanajua mwezi wa Ramadhani au karibu Ramadhani watu ndio wanashughulika kutafuta vifaa vya kwa ajili ya sikukuu, kwa ajili ya wao na watoto wao. Basi kila mfanya biashara pale anajitahidi kuweka mali iliyo nzuri zaidi na kuvutia na hivi na hivi, ili zikimpita siku zile, ina maana kwamba ndio la hasara, kaangamia. Na kadhalika washoni wa nguo ndio vile vile, kuna musimu maalum wanakuwa wanashona zaidi. Alimradi hata wafanyaji kazi maofisini kuna nyakati wanapewa overtime. Inapokuja ile watu wote inakuwa mie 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 mie, kila mmoja anataka apate yeye siku zile. Wanagombana kwa sababu anajua ni pato gani linapatikana katika overtime. Na katika dini vile vile kuna baadhi ya siku zinakuwa siku za fadhila. Ukiambiwa siku hii ni fadhila au wakati huu ni wakati wa fadhila, Mwenyezi Mungu ameweka kila siku ina wakati wa fadhila, yani ikitimia athuluthul akhiri min al-laili ni wakati wa fadhila vile vile. Usio unangojea mwaka mara moja katika Arafa na Ashura basi ikawa ndo basi. Mwenyezi Mungu ametuwekea yanzilu rabbuna kulla lailatin hina yabqa athuluthul akhir min al-layl. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremka katika ardhi, katika dunia, kila usiku inapobakia thuluthi ya mwisho pale anawatizama waja wake, man yasaluni fa u'tiyahu, yuko wapi yule anaoniomba haja nimpe sasa hivi? Watu wote watoka madenda. Man yastaghfiruni, kama kafanya mambo mpaka amekata tamaa, nitasamehewa mie? Mie tena nimekwisha. Lakini kama atainuka wakati ule, Mwenyezi Mungu anauliza yuko wapi anaoniomba msamaha, faaghfir lahu, nipate kumsamehe yeye. Bahati mbaya wakati ule ndo kitoka taabani, kacheza karata usiku wote, saa 8 ndo kajitia kibandani kwake kalala. Kwa hivyo thuluthi laili al-akhir inampitia katika hali ya kuchoka sana, haiwezi kuipata, kana hasara. Ni wakati huo Mwenyezi Mungu ameweka kila siku kila siku. Tayib, hadithi inaonyesha at-targhib fi ihtinami al-awqati al-fadila, pendekezo kwa Muislamu katika kutumia vyema nyakati za fadhila bil a'mali saliha, kwa kutenda mambo mema. Na pia faida ya pili vile vile, wayustahabu ihyai llaili, inapendekezwa hapa mtu kuhuisha usiku kwa ibada fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, wala siyama, na hasa hasa al-ashru al-akhiru minhu, lile kumi la mwisho kama Mtume alivyokuwa akifanya. Ni mwezi mzima kwa hakika, ni siku za ibada zile. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, Mwenyezi Mungu hataji maneno yale kwenye Qur'ani isipokuwa anatuonyesha hasa kwamba hizi ni siku za fadhila sana. Qur'ani utakayoisoma mwezi ule ni tofauti kabisa na Qur'ani uliyosoma siku nyingine. Ibada ya fardhi katika mwezi ule inakuwa kama fardhi 70, na ibada ya sunna imekuwa kama ni fardhi katika mwezi ule special. Fardhi yake ni kama mara 70 na sunna yake ni kama fardhi mwezi ule Ramadhani. Kwa hivyo mwezi mzima mtu iwe hasa hasa wakati wa usiku anajitahidi kufanya ibada katika kuhusha usiku, hususan zikibaki siku zile 10 za mwisho. Asalis, tunakwenda kwenye hadithi ya 6 katika babu al-mujahada. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutokana na Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Mtume amesema mu'min aliyekuwa qawi. Qala al-Qurtubi, amesema mufassir Qur'ani bwana Qurtubi rahimahullah, huwa qawiyul badani wan nafsi. Qawi awe ni madhubuti hapa kwa maana ana nguvu za kiwiliwili na nafsi pamoja. Ama mwili mtupu kuwa na nguvu haufai kitu. Sheti na nafsi yake vile vile hiyo madhubuti barabara, haichezewi na shetani kwa urahisi. Na vile vile mwili wake usiwe kipepepete, awe ni Muislamu ambaye akisimama katika ibada akasimama vizuri sana, hachoki upuuzi upuuzi, hanyong'onyei, anaionea raha ibada kiasi ambacho yuko mzima, ile physical fitness yake madhubuti kabisa. Akipata anakula vizuri, anakula vyakula vyenye rutuba, ili nia yake ni kwamba niwe mzima wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, nakula kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, na sio kwamba nakula kwa ajili ya kuishi tu na kustarehe tu. Iwe Muislamu unapopata riziki ya halali, iwe inakupitikia nia njema ndani ya chakula kile, kwamba inshallah mambo yangu safari yatakuwa mazuri, pato langu sasa alhamdulillah, kwa hivyo najijenga, natafuta kila aina ya vegetable, kwa sababu kiamu laili changu katika miezi iliyopita ilikuwa si barabara, hali yangu naumwa umwa, pato langu limeanguka, rakaa zangu zilikuwa tena za kimbia kimbia.
Nikisimama taabani, lakini sasa mambo yashakaa vizuri, naanza kupiga supu barabara ili niweze kusimama kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kila unapopata neema basi kwa Mwenyezi Mungu unamweka mbele kwanza mwanzo. Hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na nguo hii kama itakaa kwenye swala itapendeza zaidi, hii nitaivaa mimi hii kwa ajili ya kuswali namna kama hivi. Almu'min alqawi, anasema Qurtubi, qawiyu albadani wan nafsi, awe mu'min ni mzima mwenye nguvu wa kiwiliwili na nafsi yake vile vile. Alladhi yasluhu lilqiyam, nguvu ambazo zitamfanya yeye aweze kusimama biwadhaifi libadati, katika kutekeleza nyadhifa mbalimbali za ibada, min alhaji, kuanzia hija, yataka uzima, yataka mtu awe mzima kukabiliana na vikumbo vya hija, pahala pa watu kufika mpaka mamilioni, si maskhara. Taifa, watu wako tabia mbalimbali, makabila mbalimbali, wana nguvu namna mbalimbali, unapambana na mitwana mizima kabisa imeshiba mirefu ya Nigeria. Kama si mzima inakutoka chini tu bwana, na ukikosea step kidogo tu ukisema unaanguka chini ndio umekwisha, na kanyagiliwa mbali hapo hapo ndio mauti yako hapo hapo. Taka mtu awe mzima jadidi, ibada za Mwenyezi Mungu, taka mtu awe mzima, na kila mtu akiwa mzima wa mwili halafu nafsi yake vile vile ni madhubuti sana, basi kwa Mwenyezi Mungu anapendwa zaidi yeye kuliko yule muumini dhaifu wa kiwiliwili, nafsi yake vile dhaifu, akitembelewa na shetani kidogo tu, mara moja karudi nyuma, mara kaingia katika matamanio. Mwenyezi Mungu anampenda zaidi muumini alikuwa kawii. Basi nguvu hizi ziwe katika kutekeleza nyadhifa za ibada, min alhaji wassaumi, kuanzia hija na funga. Hiyo funga ndio vile vile yataka uzima vile vile. Mtu alikuwa si mzima wa mwili haiwezi funga, na alikuwa si mzima wa nafsi vile vile funga ni kitu kigumu sana, maana inabidi macho atizame, masikio asikie, mdomo nao vile vile utamke asiyofaa. Yataka nguvu ya nafsi katika ibada ya funga vile vile. Wal amri bil ma'ruf, na jambo jingine ni kuamrisha wema, wanahyi anil munkar, na kukataza maovu. Yataka mtu sheti awe mzima sana, afya awe nayo nzuri kabisa, kuweza kukabili miaka inakwenda 10 mfululizo, mtu anazungumza anafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu miaka 10 au zaidi, si maskhara. Yataka uzima sana, na Mwenyezi Mungu awe anamuomba hasa, unipe uzima niweze kusimamia jambo hili sawa sawa. Na kama kuna hali kidogo hivi dhaifu dhaifu, unaona mambo yanaanza kupwaya pwaya, ile kilma inakosekana, watu hawapati faida, na pahala pakishakuwa hapasemwi kitu tu pamekwisha. Ikishakosekana katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kwamba hakuna wasemao mazuri, hakuna wakatazao mabaya, ndio pamekwisha tena. Kwa hivyo kama watu watakuwepo wasemaji, atakawe na nguvu ya mwili kwanza na wawe na nguvu ya nafsi vile vile. Hiyo ilikuwa tafsiri ya Imam Al-Qurtubi alipokuwa na fasiri ile kawiyu yenyewe nini hasa kimekusudiwa pale. Wa dhaif, akasema na dhaif aksu, inakuwa ni opposite, ni kinyume na tafsiri iliyotoa hiyo. Yani mu'min dhaifu anakuwa ni yule ambaye mnyonge mnyonge, pengine ana dhana ya kwamba uwalii ni kutokula vizuri, kwa hivyo anaacha kula vile vyakula hasa vya kumjenga mwili wake, anajitaabisha taabisha, anajidhikisha dhikisha mpaka inakuwa yuko taabani, kiasi ambacho sasa kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu inakuwa dhiki, sauti ya kuitangazia dini ya Mwenyezi Mungu hana tena, akizungumza mawili matatu anapuma taabani, anataka kuanguka, akisimama kwenye swala haiwezi, ataka kitako, pengine imesababishwa na yeye mwenyewe kafahamu vibaya ile dini yenyewe, au yuko dhaifu kwenye nafsi, pengine na nguvu za mwili barabara, shababi kabisa, lakini nafsi yake dhaifu kabisa, ana weakness kwamba shetani akimtembelea akiwa kijini au kibinadamu ni mwepesi kabisa kumchukua. Hiyo inakuwa ni kinyume na ile nguvu iliyotakiwa. Wa fi kulli khairin, lakini Mtume katika hadithi anaendelea Kwa wote hawa iko kheri. Almu'minu alqawiyu khairun. Kwanza anasema ya kwamba mu'mini mwenye nguvu ni bora zaidi, wa ahabbu ila Allahi, na amekuwa ni kipenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min almu'mini dhaif, kuliko yule mu'min aliyokuwa dhaifu. Wa fi kulli khair, na kwa wote kuna khairi. Kwa nini kuna khairi kwa wote? Naam, lishtirakima bi asli limani, kwa kule kushirikiana wote wawili hawa na ule msingi wa imani wanao, yule mu'mini dhaifu na yule mu'mini qawiyu, asili ya ule msingi wa imani ipo kwa wote. Kwa hivyo kila mmoja pale na kheri zake, lakini yupi bora? Mmoja kamzidi mwenziwe. Yule ambaye yuko kawii katika mwili wake na kwenye nafsi yake amemshinda kidogo yule ambaye amekuwa dhaifu katika mambo hayo, lakini wote wawili wana kheri hawa, kwa sababu wanayo ile kitu cha asili cha msingi cha imani wanacho. Vyovyote vile itakavyokuwa, yule ambaye kamwamini Mwenyezi Mungu tofauti na kafiri. Kwa hivyo kwa wote hawa iko kheri, wa fi kulli khairi. Mtume akaendelea akasema, ihris ala ma yanfa'uka. Siku zote Muislamu jihimize kulifanya jambo ambalo litakunufaisha. Jiulize kabla ya kutenda, jiulize kabla ya kusema, jambo hili lina faida na mimi katika dini yangu, lina faida na mimi kuhusiana na maisha yangu, na litakuwa na faida na mimi huko niendako akhera. Halafu ukigundua kwamba iko faida, ingia, ingia tu. Lakini usipojiuliza na ukapekecha ukaona, nimeona mengi, nimeishi kiasi cha umri wangu, nimeona mengi, jambo hili kwanza katika upande wa dini mimi nitakwenda kuangamia vibaya. Ile nafasi nilionayo ya kusoma au kusomesha sitakuwa nayo tena. Mfano tu, jambo hili litaniharibia ile insafu niliyokuwa nayo kwa watu majirani, huenda ikakorogeka. Jambo hili lina mambo ya matusi, kuchukia na watu, halinifai katika maisha yangu. Na jambo hili je, kwa upande wa akhira yangu likoje? Ukijiuliza hapo, ukipata tik kwamba iko faida, basi nenda, na kama ukiambiwa kwamba hakuna faida, basi toka upesi. Mtume anasema ihris ala ma yanfa'uka. Siku zote Muislamu usipoteze wakati wako bure katika maisha ya kidunia. Jihimize kulikabili jambo ambalo lina manufaa na wewe. Usikae pahala ukapoteza muda wako mrefu kutwa nzima, kumbe huna faida yoyote unayopata pale. Ngoma ya watu, hukualikwa harusi, zini, watu wako pale, wanawake wanacheza, utakaa kitako mtwana kutwa nzima, zama wanawake wacheza ngoma. Na ukiondoka pale, pengine sala zako zimepotea vipindi. Nyumbani watoto pengine walikuwa na shida na wewe, chakula, ghasia, nini, na halafu usingizi mzito utakuwa nao kucha, umekesha mna kama hiyo kazini kwa watu. Alimradi jitizamie kila ulifanyalo, ihris ala ma yanfauka, jihimize kulitenda jambo ambalo litakunufaisha wewe. Na halafu wakati unajihimiza usiwe na tabia ya kujitosheleza nafsi yako kwamba kutokana na nguvu ulizonazo, ilmu ulionayo, uwezo ulionao, hapana wasiwasi. Siku zote kuwa na tadarru, wasta'in billahi, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu katika jambo lako lolote unalofanya, mweke Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu sababu zako zote ulizonazo haziwezi kufanya kazi kama Mwenyezi Mungu hakuingia kati. Sababu unazo kweli, miguu umepewa ya kuendea, mikono kukamatia, mdomo wa kusemea, akili yako, lakini sababu hizi zote huenda zisifanye kazi kama Mwenyezi Mungu hataki. Kama Mwenyezi Mungu hataki mguu huinui, kama Mwenyezi Mungu hataki ulimi wako huwezi kutamka chochote, kama Mwenyezi Mungu hataki vile vile akili yako anaweza kuifanya kuliko ya mnyama, na ile elimu yako yote ikawa upuuzi mtupu. Unatenda mambo yako ya kukupatia faida wewe, usimsahau Mwenyezi Mungu. Wasta'in billahi, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa yote unayoyafanya. Wala ta'jiz, na wala usifanye ajizi, na wala usifanye unyonge, na wala usifanye ulegevu, na wala usichelewechelewe katika mambo ambayo yana faida na wewe. Wala ta'jiz, la Tufarrik fi talabi ma yanfa'uka. Tajiz wanaifasiri la tufarrik, usipuuze, usiwache, fi talabi ma yanfa'uka, katika kutafuta mambo ya kukunufaisha wewe. Usifanye kwamba haikunihusu kitu. Madhali lile jambo litakunufaisha, kwa mfano ilmu, ndio itakufanya kujua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndio itakufanya kujua kila kitu. Kwa hivyo la tajiz, usidharau. Itabidi uhangaike, upoteze wakati, usikilize watu wanasema nini, leo pana nini pale, hadithi za Mtume. Hebu kaa usikilize Mtume huyu anasema nini, leo pana nini pale, tafsiri ya Qur'an. Hebu kaa kidogo, hii Qur'an hasa kwani inazungumza nini? Lolote ambalo wewe unalihitaji ili upate manufaa, la tufarrik, bimaana la tajiz, wala usipuuze, usifanye uzembe. Wa in asabaka shay'un, na endapo litakufika jambo katika juhudi zako unazofanya hizi, litakufika jambo ambalo ni baya, pengine umeharibikiwa, fala taqul, tahadhari mja usije ukasema lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, laitani mimi ningefanya kitu fulani basi ingekuwa hivi na hivi na hivi, na isingetokezea yote haya. Yote haya yamesababishwa na fulani na hivi na hivi, nitakufanya hivi mimi, laiti ningefanya hivi isingelikuwa hivi. Usije ukasema lau anni fa'altu, laiti mimi ningefanya kitu kadhaa kadha, kana kadhaa wa kadha, ingelikuwa hivi na hivi. Walakin qul, lakini daima kuwa na itikadi ya kusema kwa ulimi na kwa moyo, qaddara Allah, mambo yote amekadiria mwenyewe Mwenyezi Mungu muumba, wama shaa faala, na alilolitaka ndilo kalifanya Mungu. Siwezi kuingilia kati mimi na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Maharibiko yaliyotokezea, ajali iliyokupata, lolote lile la hasara, sema kwamba qaddara Allah, amekadiria Mwenyezi Mungu, wama shaa faala, yani mambo yale yako nje na uwezo wako, hukufanya uzembe wowote. Wewe umetekeleza wajibu wako wote, umepita katika njia na sababu zote kama zilivyo kisheria, halafu ukaona hukufanikiwa, mambo yameharibika, sema qaddara Allah, amekadiria Mwenyezi Mungu, wama shaa faala, na lile ambalo ametaka Mwenyezi Mungu ndilo amelifanya. Fa inna law, kwani hakika tamko hili la lau, lau, lau ningefanya hivi ingekuwa hivi hivi hivi. Fa inna law, hii kalimata lau taftahu amala shaitani, siku zote huwa inafungua kitendo cha shetani Ibilisi. Ndiyo pale unaanza kuingia makosani kidogo kidogo, utaanza kuwatuhumu watu kwamba pengine wao ndio wamesababisha mambo hayo, na halafu shetani atakuingizia katika moyo wako itikadi ya uchawi, ni kwamba umefanyiwa, ni kwamba umerogwa, ni kwamba si bure, si Mungu mtupu, na mkono wa mtu umo nao vile vile. Fa inna lau, kwani ukianza kutia tamko la lau, taftahu amala shaitani, linafungua kitendo cha shetani. Siku zote qadara Allahu, amekadiria Mwenyezi Mungu, wama shaa faala, na lile ambalo Mwenyezi Mungu ametaka amelifanya. Fa inna lau, kwani tamko la lau, taftahu amala shaitani, hufungua kitendo cha shetani. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Na aliposema taftahu amala shaitani, ay wasawisahu, linafungua ule wasiwasi wake shetani. Ukishaanza kutia lau, unajitia ugonjwa wa wasiwasi sasa, na huo wasiwasi almufdiyatu ila alkhusran, unapelekea mtu kuingia kwenye hasara lazima. Huo wasiwasi ukishakoza barabara moyoni, basi kesha binadamu imani yake yote inafujika fujika, inakuwa ni mtu ambaye anatia dhana mbaya mbaya tu kwenye moyo wake, na inaondoka imani kwa Mwenyezi Mungu inakwenda kwenye imani ya vitu vingine kabisa. Afada alhadithu, imefidisha hadithi hii, innal quwwata wadhaif, hakika ya nguvu na ule unyonge tuliotaja mwanzo wa hadithi, innama huwa binisbati limujahadati nafsi walmuhafadhati ala taa, mnasaba wake pale panazungumzwa juu ya kujitahidi nafsi kupigana nayo vita na kuihifadhi juu ya utiifu kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa kusudiwa pale maguvu yenyewe Iwe mtu ana nguvu kiasi kadhaa kadhaa za kuinua labda mavyuma na hivi na hivi, la, anaweza akawa na maguvu yote hayo na akawa ni dhaifu kwenye nafsi yake, ikawa hana maana vile vile. Wa fi'li ma yanfa'u nnasa, na vile vile nguvu ile imekuja pale ni kutekeleza au kuyatenda mambo ambayo yatayowafaa watu, wa daf'i sharri anhum, na kuwaondolea shari wao. Nguvu zile kama unazo za kuwapatia manfaa na kuwaondolea shari.